Makachero kutoka idara ya polisi wa jinai mjini Naivasha wamewakamata maafisa wawili wa idara ya magereza kwa madai ya kumpiga na kumuua habusu mmoja mwaka jana. Hatua hiyo inajiri baada ya uchunguzi kukamilika, huku wawili hao sasa wakisubiri kufunguliwa mashtaka, kama anavyotuarifu Makori Ongechi.
Kijijini Muthengera, kaunti ya Laikipia, ambapo ni nyumbani kwa mwenda zake aliyepigwa hadi kuuawa na maafisa wa gereza huko Naivasha Juni 13 mwaka uliopita. Mamake na babake wangali wamezama kwenye kumbukumbu za kumpoteza mwanao ambaye licha ya kutumikia kifungo gerezani walikuwa na imani wangemwona akiwa hai katika siku za halafu. Hatua ya hii leo ya DCI ikiafikiwa baada ya uchunguzi wa kina ulioendeshwa kwa miezi 6 mfululizo, mahojiano, utathmini na upekuzi wa hapa na pale uliofanywa na maafisa wa kitengo hicho ukiafikia hatua kwamba Sajenti Dennis Wandati Masibo na Constable Obadia Meriti wafunguliwe mashtaka kwa kifo cha Simon Nduro Gitahi, hatua ambayo kwa kiasi fulani inaipa mwanga jamii ya mwenda zake. DCI ikichapisha taarifa na majina ya wawili hao kwenye akaunti yake ya Twitter na kuthibitisha kwamba uchunguzi wao umefikia kikomo. Taarifa za awali zikibainisha kwamba maafisa hao walimvamia marehemu ambaye walidai alikuwa anaruka nafasi yake kupokea chakula, wakimpiga, kumzuia na kuendelea kumpiga ambapo alifariki siku mbili baadaye. Kulikuwepo na mashahidi walioshuhudia sarakasi hiyo. Maafisa hao watafunguliwa mashtaka ya mauaji ya mfungwa huyo kwa kufanya tendo kinyume na sheria. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.